Naam, huu ndio mwanzo wa simulizi inayoitwa Hofu Ndani Yangu. Mwandishi na msimuliaji wako ninaitwa Jackson James Kihimbi. Unaweza kunipata kupitia namba za simu za 0755 31 23 74. Ungana nami mwanzo hadi mwisho mwa simulizi hii ili ujua nini kilitokea ndani yake. Jina langu ninaitwa Derrick Josephat, nikiwa na umri wa miaka 21. Sikuweza kubahatika kuendelea na elimu ya chuo kutokana na uhaba wa fedha kwenye familia yetu. Wakati wa nyuma nilijitahidi sana kusoma kwa bidii na uwezo wa kifedha pia ulikuwepo kwetu. Nakumbuka nilipokuwa mdogo, mama yangu alinifundisha mambo mbalimbali ya muhimu kuyazingatia ambayo yangeweza kunisaidia katika maisha yangu. Heshima na ustaarabu ni moja kati ya mambo ambayo mama alinisihi sana niyazingatie. Nami nilifuata kama alivyosema mama. Nikiwa kama mtoto wa pekee na wa kiume kwenye familia yetu, nilijitahidi sana kusoma kwa bidii ili niweze kusaidia familia yangu. Tulikuwa tukiishi Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, mwanzoni na mwishoni pia. Maisha yalituwia magumu pale ambapo baba yetu mpendwa alipofariki dunia kwa ajali ya gari alipokuwa akitoka nchini Kenya kuja Tanzania. Shughuli yake kubwa ilikuwa ni usafirishaji wa magari. Alikuwa mkurugenzi mtendaji katika biashara hiyo, lakini pia alikuwa msafirishaji na mfuataji wa magari katika nchi mbalimbali. Biashara ile ilimpatia kipato kikubwa sana baba, hadi kuanzisha kampuni yake ya uuzaji na wa vifaa magari pamoja na pikipiki. Alikuwa mtu wa watu sana kutokana na ukarimu aliokuwa nao. Umauti ulimpata baba wakati alipokuwa akitoka Kenya kwenye shughuli zake binafsi. Siku hiyo mvua ilinyesha kubwa sana na kusababisha barabara kujaa maji. Hatimaye baba alipata ajali na kupoteza uhai papo hapo. Tangu kufa kwa baba yetu, maisha yalianza kubadilika. Ghafla njaa kali ilianza kutanda kwenye familia yetu. Wakati huo nikiwa chuoni na wadogo zangu wawili ambao ni mapacha, Juliet na Jasmine, walikuwa kidato cha 4. Tulishindwa kuendelea na masomo kutokana na uhaba wa fedha kwenye familia yetu. Kazi yote ya kulea familia ilinibidi nifuate mimi, kwani ukizingatia mimi pekee ndiye niliyekuwa mwanaume pale ndani, japo mwanamke naye anayo haki ya kulea familia, lakini mimi ilikuwa ni jukumu langu kulea familia. Nilijaribu kuhangaika huku na kule kutafuta riziki, lakini kila kunapokucha mambo yalizidi kuwa magumu sana kwangu. Nyumba kubwa na ya kifahari alioniachia baba pamoja na ndugu zangu wengine ulikuwa ukitamani ukiiona kwa nje, lakini ukiingia ndani ni majanga kabisa. Maisha yalizidi kuwa magumu, lakini kama ujuavyo, mama humpenda zaidi mwanaye. Mama hakulifumbia macho swala ambalo tulikuwa tukipata nalo shida. Aliamua kuhangaika huku na kule ili mradi si watoto wake tu tupate shibe. Mama alianzisha biashara yake ndogo ndogo za uuzaji wa maandazi pamoja na vitumbua, lakini Juliet pamoja na Jasmine hawakuwa mbali nao, kwani walijaribu kumsaidia mama katika shughuli hiyo, huku kaka yao nikihangaika kutafuta pesa kwa ajili ya familia. Nilijaribu kuomba msaada kwa ndugu zetu, lakini tuliokuwa nao karibu nao walionyesha moyo mgumu sana kwetu. Kama ilivyokuwa mwanzo ndivyo itakavyokuwa na mwisho. Siku moja nikiwa nimekaa nyumbani kwetu, tena kibarazani, nikitathmini maisha yanavyoenda, Mara alikuja baba yangu mdogo aliyejulikana kwa jina la Alex. Nilifurahi sana kumuona baba mdogo huku nikiamini kuwa maisha yamebadilika tena, kwa maana alikuwa na uwezo wa kifedha sana. Baba yule alikuwa amekuja na watu fulani ambao walikuwa wamevalia sare zilizoashiria watu wa shirika fulani. Kwa pamoja nikajaribu kumkaribisha ili nijue nini nilikuwa amekifuata nyumbani. Lakini kama utambuavyo, unachokifikiria wewe sio anachokifikiria na mwingine. Kumbe baba yangu alikuja kwa lengo jingine tena ambalo lingeweza kunitaifisha mimi. Sikujambua kama ingekuja kuwa tatizo kwangu. Naam, huo ndo mwisho wa sehemu hii ya kwanza. Ili kujua nini kiliendelea, basi kaa nami ili kufuatilia simulizi hii ya maisha inayoitwa Hofu Ndani Yangu. Pata simulizi tamu kutoka kwa mwandishi mdogo nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la Jackson James Kihimbi. Unaweza kumpata kupitia namba za simu za 0755 3123 74. Sikiliza huku ukijifunza.